Watu wenzake. Ye mwenyewe huko aliko tumbo joto. Huyo mwenyewe aliko huko tumbo joto. Huko anatemeka hii kashakula Mange Kimambi amekula pesa za watu. Aliahidi kwamba nitaenda kulivuruga taifa la Tanzania. Nipeni fungu. Nitahakikisha Chama cha Mapinduzi kitatoka kwenye madaraka. Ndicho alichochemka Mange Kimambi. Si unanielewa? Kama Mange Kimambi kachemka kule, kinachofuata jiulize ni kitu gani? Na maana ni pressure. Mange Kimambi atakuja kudondoka na pressure, nawaambieni ukweli. Amekula pesa za watu. Kuepusha lawama akamwambia, wewe Recho Danga, wewe kazi yako ni matusi tu. Sasa akatukana mpaka akachoka. Sauti yenyewe haitoki. Wewe kaaba tokea lini akawa na akili timamu.
Kombo.
Dada yangu Mange, wewe ni dada yangu ya. We talk sometimes on DMs. Ushaniumiza, lakini sio muda wa kukuumiza kuniumiza wewe. Mange, unajua nikiangalia hivi unajua nachokiongelea na unanielewa. Wewe una tatizo na rais wangu labda. I mean Samia Suluhu Hassan, lakini una tatizo na Tanzania. Ila unaposema kinuke kinuke, Mange watoto wako kwa Marekani, Johannesburg, sijui Los Angeles, watoto wetu wako Temeke Mange, Ilala huko Mikoroshini, ambao unaambia wewe kinuke kinuke, kikioza Mange nani anakipasha? Na akiwezi kuoza kwa sababu Mange juzi mmeandamana Marekani, umevaa barakoa ya Drake hivi pwa da Mange, haitoshi ukachana barakoa yangu dada yangu. Alafu wakati nakumbuka kipindi rais na ameingia madarakani hivi, do you remember bro?
You remember?
Ilikuwaje hivi?
Sio. Kipindi anaingia madarakani alikuwa anatuambia, "Oh mama, tumepata mkombozi mwanamke nchi."
Of course na alikuwa anamsupport hata nakumbuka rais wetu alipoenda Marekani walionana, lakini sasa watu wengi hawezi kujua kama wewe unatoa kodi nyingi, sijui mama amecheki, sijui analia, sijui ameganda, hamna aliyeganda ama ameganduka. Mange, unajua unachopambania wewe ni swala hapo. Kaona ruhusu mimi nikusaidie. Sababu hapa naongea nawe personal, unajua tukiongelea hapo yako sijui nifanye nini. Lakini tusiingize watu wasiohusika Mange. Kuna watoto, kuna vipofu Tanzania, kuna mabubu wasiojua kusema, kuna wasiotumia smartphone. Hiyo taaruki na kikinuka Mange, utamsaidia nani wewe uko Marekani? Kuna wenye maduka ndo wamefungua biashara zao za kwanza Mange, ndo wameanza kushika riziki zao. Leo naambia singangangenge itasaidia nini? Baby, hii time ingesaidia kama kwa unataka kutusaidia Tanzania. Airport ile pale. Wewe uchukui visa wala una haja ku apply. Wewe ni Mtanzania unaingia hapa bila mashtizai. Njoo tuandamane wote. Hata baba wa taifa mwenyewe Kambarage Julius Nyerere alikuwa mstari wa mbele, huku Kinjikitile Ngwale, huku anasema maji, huku matofali baby. Walikuwepo wote. Huwezi kushawishiwa tufanye jambo ambalo tunukishe akati wewe mwenyewe hujaoza, uko kwenye friji love. Unapigwa na sina mabarafu dia. Unatuumiza na utumizi tu. Wanataka tuteseke muda huo wewe. Juzi tu Marekani hujatoka umeomba samahani. Oh, samahani nini? Najua samahani ya nini? Maandamano hata kiuoga. Ukishakuwa mwanaharakati, harakika, jiharakishe baby. Na mimi najua nitatukana na mimi sijali bwana, mimi tukana leo. Mlitukana kuanzia kwenye app yake mkamsupport na bado mkaja mkamtukana na yeye, leo sasa hivi mko na yeye. Kwa sikiza, sio hata tujijui tunataka nini. Aya, tufanye ndo tunaandamana. Nifanye mimi nimuelewa dada yangu sasa hivi. Nijifanye sasa. Sera yetu ni nini? Tunataka nini? Tunataka nini? Unajua mnapoenda kuandamana tuna sera fulani, wito wetu ni huu. Mange, sera yetu si kufurahi kumuona mwanamke yuko pale juu leader. Haki sawa tumeweza kuzipambania za tukikamata wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge. Tunasongaje kwa hali hii baby? Wewe unataka tungatuke, wewe unataka wapambane, wengine kinuke. Hakiozi akinuki love. Ila nikuulize wewe, wewe ulikuwa unatakaje? Sera ni nini? Au sio sera? Basi labda sera hatuna. Sera kazi. Mi sera yangu ni utu na kazi. Tunaangalia utu, tunaangalia taifa, tunaangalia amani na usalama. Love nchi yetu unaijua, ndio maana ulikimbia ukaenda kulala na mzungu.
Kaempesile mishipe na kusimama sa kamba za serumu. Angalia kasura sa pongo, tumasikio tunakusimama sa antenne parabolike, meno sa rato imbwa, macho sa funza kumapumbu. Angalia kasura chongo sali ya rangi ya kukaushwa. Nakwambia mimi, na we Mange Kimambi, rando ya mwaka mzima. Rando na ukuye kujibia imbwa kuma mamako we. Eh? Nako nasema kuma mamake ya Kofi.
Kuma ya mama yako we peke. Kuma ya mama yako we peke Mange Kimambi, hapana kuma ya mama yake ya Koffi. We ni nani wa kulinganishana na Koffi? Beba dili zenu za Tanzania, chana na dili zetu za Kikongomani. Tunakuwaka, tunapigana sie peke, tunajua kwenye tutatengeneza. Angalia
Pale Tanzania.
Lete baba.
Kaka Mange Kimambi anapeleka serikali ya Tanzania mbio. Hey. Yaani kama ni kwenye mahospitali na macho.
Ndio.
Katika vikao vya wabunge vya siri yupo.
Ndio.
E bwana, vitu vinavyofanyika Ikulu yupo.
Unasema mpaka cabinet meetings yanayodiskasiwa kwenye baraza la mawaziri anayatambua na kuyafahamu na kuyajua.
Anayajua. Bro, tenda zilizokanseliwa zikapewa watoto fulani, yuazijua.
Ndio. Wacha.
Anaziangaza zote.
Wacha.
Yaani serikali ikinua mkono yupo, ikinua mguu yupo, ikicheka yupo, ikilia yupo.
Ndio.
Yaani Mange Kimambi single handedly anapeleka serikali ya Tanzania mbio na hayuko ndani ya Tanzania.
Eh?
Sasa you can imagine akiwa Tanzania itakuwaje?
Da.
Bro, waambiwa sasa hivi serikali ya Tanzania imesponsor bots
Ndio. Naam. Za nini?
za kwenda katika peji ya Mange Kimambi.
Ah, mwanangu.
Si unajua mtu akikunulia wale bots wale wanakuja wanajifanya kama ni watu ambao wamelike page yako, kumbe ni tarakilishi.
Ndio. Ndio.
So when hizi social media owners wakiona vile, wanaona kwamba unafanya makosa, wanashusha algorithm yako, alafu unafichwa machoni mwa watu ili uonekane, page yako isionekane.
Ndio. Ndio.
Alafu mwisho wa siku wanaweza hata kuiban na kuisuspend.
So hivyo ndivyo walivyofanyiwa Mange Kimambi na serikali ya Muungano wa Jamhuri ya Tanzania.
Pigo tena zaidi.
Kweli?
Hey, hivi ninavyoongea ameenda Instagram headquarters kuripoti na kuambia kwamba mimi hakuna mali nimenunua kitu. I don't know because unasemaje mwanangu, unakuwa followed na mtu ambaye hana follow moja, hana hata like moja. Ni mtu tu anaitwa Mwazikombe Mwangi. Anamfollow.
So hawa bots wakija pale ama hizi bots zikija pale zina zuia.
Naam. Zina increase followers. Utapata kwamba umetoka katika followers milioni 1 unaingia followers milioni 2.
Ndio. Okay.
Lakini sio watu, ni tarakilishi.
So hapo ni Instagram. Manake X ilikuwa banned kule.
Ehe. Naam.
Manake nimekuwa nikijiuliza.
Na uwezo wake mkubwa Mange Kimambi kwenye Instagram. Sidhani hata kama yuko na social media nyingine.
Nimekuwa nikijiuliza mbona posti za viongozi wakuu serikalini Tanzania hazina engagement vile zilivyokuwa nayo?
Naam.
Kumbe ilifungiwa wananchi wa kawaida, ni wa serikali peke yake ndio wanaotumia.
Yaani pale Tanzania X bwana ni habari, labda uwe na VPN ndio kidogo utatoboa.
Kwa faida ya James pale Mwanza. VPN nini?
E bwana, VPN ni virtual network, virtual sijui nini net, virtual Ai.
Sasa hapo ndo utakoroga, wapatie kwa Kiswahili waelewe.
Nasemaje? Yaani kwa Kiswahili, kwa lugha mwanzo kawaida, ni njia ambayo inapita zile firewall ambazo zimewekwa na serikali ili uweze kupokea ile.
Ndio. Naam. Ndio.
Kwa mfano kama Facebook, kuna firewalls pale.
Naam. Alright.
Zile firewalls zikiblokiwa, huwezi kufanya nini?
Ndio.
Kuona Facebook.
Okay.
So pia kuna firewalls ambazo serikali huweka katika nchi yao ili zile frequencies za X zisipite.
Naam.
But if you have VPN uta break ile firewall ili
Ndio. Unakuwa na a secured encrypted
ambapo serikali haiwezi interfere na wewe kuangalia mambo yako. Kama tunaelewana, like VPN, na unajua ukiwa na VPN ina maana kwamba unaweza establish, manake jinsi serikali ina work ama jinsi watu wanaweza kuzuia mitandao fulani ni kwamba si wajua kuna ile IP addresses zote ambazo ziko hapa Kenya. Sasa ukiwa na VPN unaweza register IP address yako, labda useme uko Canada.
So wanakutafuta wanafikiri uko Canada, kumbe uko Dar es Salaam ama uko pale Mwanza, Arusha.
Wakikutafuta unaona uko Canada, kumbe uko Kibera. Ehe. Lakini wewe nini yako IP address yako inaonyesha kwamba uko Canada, uko Marekani, yani unaweza chagua popote ulimwenguni. So inakuwa vigumu wao kufikia.
Ndio.
Lakini hivi vya kawaida wanajua IP address zote. Ndio maana sasa hivi nikitweet kitu kutokana na hii simu yangu iko na IP address yake.
Ndio.
Kila mmoja iko na IP address, kila tarakilishi, kila anything that ambayo ni digital iko na IP address yake. So nikitweet watajua mahali nipo, kwa sababu natumia IP address moja inatoka Katika firewall hii na kwenda kwa hii hivyo hivyo, yani inakuwa network of mtandao mpaka mwisho, so they can track it back. Lakini ukiwa na VPN, mwanangu, inakurusha Canada ama inakurusha Toronto ama inakurusha pale Wisconsin pale. Sasa inakuwa vigumu kukutrace. So wakati ambapo anakutrace ina bounce bounce tu katika ulimwengu, so anashindwa uko wapi. Hiyo ndio faida ya VPN. Lakini unaweza waambia in full nini VPN?
Ndugu yangu, hata mimi mwenyewe sijui, nilikuwa nauliza tu ndio nijifunze, lakini kumbe pia mwalimu naye hajui. Sasa inabidi tunaishi tu kama watu mlalimbwakni, tutafanyaje? Sasa unasema Mange Kimambi ameenda headquarters za Instagram,
Mange Kimambi single handedly single handedly. Manake bosi wangu, hivi tunavyoongea, hivi ni kwamba gava ina tii.
tunavyoongea Eh?
Gava ina tii. Na unajua kuna wale baadhi ya wasanii ambao pia wameamua kwamba wataandamana siku ya tarehe 29 sijui 28 wakati watu wanatiki. And yesterday we gave you a piece of advice, kama utaifuata mutatoboa kama Tanzania. Lakini kama mtu aifuata, shida yenu. Kama mwataka zaidi, muulizeni Beka Ruga. Alifuata masharti yetu akapata vitu vyake.
Hebu leo wapatie wanahitaji kufanya nini wa Tanzania
hapa Afrika. The only way to remove a sitting president is through the ballot. Asikudanganye mtu yoyote kwamba unaweza mtoa rais kupitia street. Mwanzo katiba iruhusu. Pili, wakati wao uko street, kuna wafuasi wao ambao wanawapenda wanapiga kura na atapita tu. Manake nadhani Kenya peke yake ndo kuna threshold ya 50 plus 1. Kule kwengine sijaona threshold mimi kwamba lazima utimize asilimia 50 plus 1. Sasa wewe unaandamana kuliko uende upige kura, unaandamana wala unapiga kura. Na kama kwa mfano unataka kuandamana, andamana peacefully away from polling stations. Yaani usiende katika vituo vya kupiga kura kwa sababu itakuwa unatatiza haki ya Watanzania wanaotaka kupiga kura.
Nimemwona kiongozi mmoja wa jeshi la polisi akiwahudumia wananchi na kuwaeleza jinsi hiyo siku itakavyokuwa. Anasema watu watoke nyumbani, waende wapige kura, warudi kwao majumbani.
Yaani ukishapiga kura haina haja ukae pale, piga kura nenda home ukangoje results.
Kwa sababu ukikaa kwenye kituo cha kupigia kura, alafu kuletwe tafrani, kutokee sintofahamu, pia wewe uliyepiga kura hautakuwa na mahali eti alama kwamba umepiga kura.
Wewe sio watu wa Chadema,
utajumuishwa na wale watu wengine Na kama ni kushughulikiwa, mtashughulikiwa nyi wote.
ukashughulikiwe.
So alikuwa na waoji wananchi na kuwarai kwamba ujapopiga kura tarehe 29 unapotiki,
piga kura, nenda nyumbani ukale.
Nenda kula.
Pigo tena zaidi.
Siri ashasema kwamba ni virtual private network.